Nasoro Yanga huko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Habari ni nyingi sana ambazo zinahusu michezo hapa Tanzania bara, lakini kubwa ni lile ambalo limepigwa sebuleni kwako. Taarifa zinazidi kuenea, Romain Folz ameshaachana na Young Africans na inasemekana yupo South Africa.
Labda nikuambie kitu kimoja. Kitu kama usichokijua sawa sawa na usiku wa giza. Si ushanielewa? Romain Folz bado kocha wa Yanga Afrika. Yanga ilikuwa timu haipo kambini, si ushanielewa? Kila mtu aliendelea na mizunguko yake. Baadhi ya wachezaji kuna wengine waliondoka kwao, sawa, na pamoja na mwalimu waliondoka South Africa. Labda nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kujua na watu wakitaka kujua Romain Folz kaondoka Yanga au kabaki Yanga leo. Leo timu ya Yanga Afrika inaingia kambini. Leo timu ya Yanga Afrika inaanza mazoezi. Sasa kama Romain Folz kaondoka, utamuona yupo. Kama Romain Folz yupo, basi utamuona mazoezini.
Lakini inasemekana kwamba baada ya FIFA break Romain Folz hataonekana tena kwenye benchi la Young Africans.
Hayo maneno ya watu wanaongea. Uongozi wa Yanga Afrika haumuogopi yoyote, sawa, na wala haitishiki chochote. Kama wataamua Romain Folz aondoke, basi kila mwana Yanga atapata taarifa kutoka kwenye media za Yanga Afrika, sio kwingine kokote. Si ushanielewa mpaka hapo? Yanga ina app, Yanga ina Instagram, Yanga ina Facebook, Yanga ina TikTok, Yanga ina Twitter. Taarifa zozote za Yanga hutazipata humo. Taarifa za Yanga huwezi kwenda kupata kwa wachambuzi. Mwalimu kwenda South Africa sio ndo kaondoka Yanga. Sawa, yeye binadamu. Hapa ilikuwa likizo ya wiki moja. Sawa, unao uwezo wa kwenda South Africa na ukarudi. Kwa hiyo wasiwe na pressure, Mwalimu Folz bado ipo sana.
Ila taarifa hapo nyuma ilisemekana huyu meneja wa Simba wa sasa kwamba na nyie mlibisha hodi kule. Bisha hodi bwana.
Wewe
Taarifa zilikuwa zinasema hivyo.
sikiliza nikwambie,
Ashamwaga wino wekundu wa Msimbazi.
sisi hatujamfuata kocha asiyokuwa na vyeti. Simba wamemtambulisha kama meneja she wangu kwa sababu sisi tukukwambia siri za Simba tunazo, wewe unafikiri masiala. Simba walikuwa wanamtaka kocha wa Madagascar, sio huyu matatu macheni maeleni. Si ushaelewa? Simba walikuwa wanamtaka kocha wa Madagascar, wamechemka hela.
Sasa pesa.
Wamechemka hela. Hela hamna. Simba ameenda kumwangalia huyu mwalimu mechi mbili. Wameenda kuangalia mechi mbili za Gabalo ya nyumbani na Benjamin Mkapa. Simba ndo wameenda kumsaini. Vibaya zaidi na kushangaza viongozi wa Simba kukosa weledi kwa hili, kukosa kutuliza akili kwenye hili, walienda kumtia saini bila kumwangalia vyeti vyake. Baada ya kumaliza kumtia saini, wanakuja kuangalia vyeti vyake, ana leseni ya FIFA Pro. Kama hauna leseni ya FIFA Pro, manake huwezi kusimama. Sawa? Huwezi kusimama kama kocha mkuu ligi yetu ya Tanzania. Huwezi kusimama kama kocha mkuu ligi ya klabu bingwa ikishafika group stage. Na Simba walikuwa tayari washampa mzigo. Baada ya kuona tayari washampa mzigo, itakuwaje na tushakosea? Ngoja tumtangaze kama meneja. Kwa hiyo yule ni meneja wa Simba, yule anakaa chini ya Suleiman Matola. Suleiman Matola akitaka kufanya hesabu, yule ndo anagawa karatasi akafanya hesabu.
Nani hapa karatasi mwenzie?
Matola anampa yule, Matola ndo kocha mkuu anasomeka. Sasa hivi Matola ndo anasomeka kocha mkuu. Tena nawaambia mashabiki wa Simba wakae wakujua vizuri, sasa hivi wasiompenda ndo anasomeka kocha mkuu. Huyo alikuwa anamshangilia ni meneja. Ulaya hapa labda niweke sawa, maana kuna watu wengine wengi wanachanganya kati ya Ulaya na Afrika. Ulaya meneja, Ulaya meneja ambaye ndio kocha na anasimamia masuala yote la benchi la ufundi. Afrika, tunazungumzia Afrika, nenda National, Mamelodi, sijui Esperance, kote timu zote za Afrika, kocha mwingine, meneja mwingine. Kwa mfano ukienda Yanga, Meneja anaitwa Ota Alson. Ota Alson. Simba wana meneja wao ambaye sasa hivi kibarua kishaota nyasi, anaenda kukaa nani? Matatu na mlevi.
Lakini Nasoro, taarifa za kocha wa Young Africans kuachana na Young Africans zimekaa vipi?
Hakuna taarifa hizo. Taarifa za Yanga kuachana na kocha wake, hizo taarifa hakuna. She wangu, taarifa za Yanga Afrika huwezi kwenda kupata kwa wachambuzi. Yanga Afrika na vyanzo vyake vya kutolea taarifa mashabiki wake na wanachama wake kuona. Si ushanielewa?
Kama ikiwa hivi ambavyo taarifa zinavyozuka, mambo yatakuwa ni tafrani ndani ya Young Africans.
Kama vipi?
Yale makundi yanayosemekana yalikuwepo mpaka Mbeya yakaonekana yatakuwa yako wazi sasa.
Ubaya zaidi Yanga tuna makundi. Yanga ikiwa makundi haifichiki. Yanga ikiwa makundi huoni kuona kimya hivi. Balaa la Yanga kuwa makundi si dogo. Mungu atuepushie mbali na hilo. Mungu atuepushie mbali na hilo. Yanga hatuna makundi, tumekaa tumeambiana ukweli, yamekwisha, tunasalimiana, tunaenda viwanjani, tunakutana kuisapoti timu yetu.
Baada ya Benjamin Mkapa kutangazwa kuwa uwanja ule unaenda kufanyiwa marekebisho, walivyoomba vilabu ambavyo vimeuchagua uwanja ule kama kiwanja cha nyumbani, ikiwepo Young Africans pamoja na Simba Sports Club kuchagua viwanja vingine. Simba amekimbilia Meja Jenerali Isamuhyo, lakini wewe umerudi pale mjini Mwenge, KMC Complex. Simba ameenda kwenye eneo gumu zaidi ambalo huwa la kunyima matokeo, JKT Tanzania wakiwa ndo maskani yao kule Meja Jenerali Isamuhyo.
Labda sisi tunashukuru sehemu moja, uwanja wa Benjamin William Mkapa umefungwa kwa kucheza mechi za ligi kuu. Sisi tumerudi nyumbani, uwanja ambao ulitugea kombe. Msimu wa 2024 2025, asilimia 99 pointi za kwenda kuchukua ubingwa tulizipata uwanja wa KMC. Sawa. Na baada ya kufungwa uwanja wa Benjamin William Mkapa, tumerudi uwanja wa KMC. Kila mtu atakuja pale kama mwaka jana. Uwanja wa KMC mpaka leo Yanga ana rekodi, hajawahi kutoa sare na wala hajawahi kupoteza. Mechi zote alizocheza uwanja wa KMC Yanga ameenda kuzishinda zote. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, mechi zetu za nyumbani zitakuwa uwanja wa KMC. Pili, tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, tunataka kwenda kuitikisa Malawi. Tunataka kwenda kuitikisa Malawi. Kama tunataka kwenda kuitikisa Malawi, inabidi wanachama wa Yanga Afrika na mashabiki wa Yanga Afrika tupatikane kwa wingi, ziondoke gari kwa wingi kwenda mchini Malawi. Klabu ishatoa taarifa kuwa kwenda na kurudi pamoja na chanjo 250,000. 200,000 kwenda Malawi na kurudi, 50,000 kwa ajili ya chanjo. Kula ipo chini yako. Pili, ukitokea klabu, sababu watu wote tunabidi tuondokee klabu. Klabu itakuwa na taarifa wametoka wanachama wangapi na mashabiki wangapi wa Yanga Afrika kuelekea Malawi. Ambaye tatizo lolote likikukuta njiani, basi klabu itajua ifanye mchakato gani kumsaidia shabiki wake.
Zungumzia swala la Simba kwenda Meja Jenerali Isamuhyo, kiwanja ambacho ni kigumu kwa Young Africans kupata matokeo.
Simba kuhamia Isamuhyo, si tunajua kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi sisi tunahamia uwanja wa KMC, Simba aliwahi kuwatangazia watu, msemaji wao aliwaambia Yanga kaja geto. Si ushaelewa? Matokeo yake geto aliingia yeye. Yanga alienda kuchukua pointi nyingi uwanja wa KMC na kwenda kuchukua kombe. Na ndio maana unaona Simba aliposikia Yanga anakuja Meja Isamuhyo, Yanga anakuja uwanja wa KMC, Simba akakimbia kwenda Meja Isamuhyo. Hata kama leo sisi tukitangaza tunaenda Meja Isamuhyo, Simba atahama.
Yaani akimbie tena.
Atahama.
Ana soro.
Nakwambia tena atahama, anatujua sisi tukikaa sehemu moja. Sisi anatujua, ila tunamwambia sisi akimbie, ahangaike.
Pointi zetu mbili tulizopoteza Mbeya, basi yeye anazo pointi zetu 6.
Yaani mnajihakikishia kirahisi rahisi hivyo.
Ndio maana nakwambia akimbie, hazurule, pointi zetu mbili tulizodondosha Mbeya, basi ajue 6 anazo yeye. Iwe jua, iwe mvua, iwe masika, iwe kiangazi, pointi 6 zetu anazo yeye za ubingwa.
Mbele ya meneja mkuu Pantev.
Sisi hatuwezi kwenda kuchukua ubingwa bila kuchukua pointi 6 za Simba.
Chukue mbele ya meneja mkuu.
Ubingwa wetu wote mara 4, sisi tumechukua pointi zote kwake yeye. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kuchukua ubingwa bila kushangilia ubingwa, bila kumfunga mtani. Raha ya ubingwa ulivyo, ukishamfunga mtani ndio unashangilia vizuri zaidi. Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo kwa uongozi huu uliokuwepo, baki tubaki mara 10 inafika.
Wa Yanga ama wa Simba.
Huu wa Simba uliokuwepo na huku Yanga ipo chini Engineer Hersi, baki tubaki mara 10 ipo. Hii kasha wangu utakuja kuniambia baki tubaki mara 10 ipo. Kila wanachokifanya sisi tunakijua. Hakuna wanachokifanya sisi tunakosa kujua. Kwa sisi tunaangalia tu muda gani wa Simba kuwafunga. Je, kipindi hichi tuwafunge 1, tuwafunge 2 au tuwafunge 3 au 5, tuweke vurugu? Hii inawezekana.
Na mpira mzuri wacheze wao.
Labda nikwambie hili ndio kuna baadhi ya watu wa Yanga linawachanganya sana na linawasumbua. Hili swala ndio watu wengi wanakuambia mwalimu aondoke, mwalimu aondoke. She wangu mwalimu wa Yanga tokea amefika mechi za mashindano akacheza 8. Si ushanielewa mpaka hapo? Nisikize vizuri. Mwalimu wa Yanga mechi za mashindano kacheza 8. Katika 8 kasulu mechi moja. Kasulu sio sare, kasulu. Maana kuna suluhu na sare. Sare 1-1, 2-2, 3-3, hiyo inaitwa sare. Bila bila hiyo suluhu. Katika hizo mechi 8 mwalimu wa Yanga hajaruhusu goli. Si ushanielewa mpaka hapo? Mwalimu wa Yanga hajaruhusu goli. Tena hata offside, yaani mtu atie tu alafu refa aseme offside, halijapatikana. Si ushanielewa? Sasa leo hii ukiniambia mimi, ukiniuliza mimi mwalimu wa Yanga aondoke, mimi sikuelewi. Mimi nahitaji pointi 3. Mimi sihitaji mpira mimi. Kama mimi Nassoro. Sihitaji pointi 3. Mimi sihitaji mpira. Mimi nahitaji pointi 3 na ubingwa.